A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea katika kipindi chetu cha Asiratun Nabawiyya Sharifa cha Sheikh wetu, katika kitabu chetu cha Asiratun Nabawiyya Sharifa cha Sheikh wetu Ismail bin Nasr bin Said Al-Aufi katika darsa ya 23. Tayari tumeshajua kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamesimamishwa msafara wao ambao ulikuwa ukielekea Sham. Sasa wakati umesimamishwa ule msafara wao, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa wao wana baadhi ya alama ambazo zinamjulisha yule rahib au yule padri au yule askofu, ambazo anazijua kwamba hizi alama hizi ndio zile tulizozikuta kwenye vitabu vyetu vilivyokuja. Kwa hiyo miongoni mwa zile alama tumezitaja kwamba ni kivuli kwa ajili ya kivuli, yani mawingu kuakalia kama kivuli, na matawi kuonyesha njia ya sehemu ya kukaa, yani mtume na vipando alivyokuja navyo na msafara aliokuja nao. Kwa hiyo sasa leo tunaendelea, badala ya kufika kule tumejua kwamba pia yule rahib kawaambia watu wake wamwandalie chakula Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kufika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaandaliwa chakula. Badala ya rahib kuwasimamisha wale, akawaambia watu wake kwamba chakula kiletwe, alafu akawaambia na wale kina Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani na grupu yake kina Abu Talib na nani, akawaambia na msafara wote kwamba njooni mule leo nawaalika mje kula. Sasa huyu Bahira aliwafuata wale kina Abu Talib na msafara wake, ambapo ndani yake yumo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia bana, leo naomba muhudhurie, leo nataka muje mule pamoja na sisi. Sasa Abu Talib kitu kilichomshangaza, kwa nini miaka yote hiyo anapita pale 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 sehemu ile ile, lakini Bahira hamsimamishi akamwambia aingie ale, lakini kwa nini mara hii anamwambia aingie ale? Ndio anamwambia Abu Talib, anamwambia marru alayhi miraran qabla hadhihi almarra. Yani Abu Talib na watu wake wanasema kwamba marru alayhi miraran, tumepita sehemu hii sisi mara tikraran, mara nyingi tumepita, shajirejea sehemu hii, qabla hadhihi almarra, kabla mara hii. Falam yad'uhu, na wala yeye hajatuitapo, ila dhiyafati, akatufanya kuwa wageni wake, hajatuita hata siku moja. Sasa wao wakaamua, sasa watu wa Abu Talib pamoja na Abu Talib mwenyewe wakaamua kumuuliza, wakamwambia hivi, wakamwambia Bahira, ma sababu da'watina, ni ipi sababu ya kutuita wewe hapa? Hadhihi almarra, mara hii, sababu ipi mpaka ikakufanya mpaka ukatuita hapa leo tukaja tukala leo? Kwa nini tule na wewe leo? Mara zote tunapita hatuli na wewe. Yule akamwambia waqad kunna, na sisi tulikuwa mararna, tunapita hapa, alaika, tunapita sehemu hii, yani sehemu hii ambayo ipo wewe, kabla dhalika, kabla ya mara hii, miraran falam tad'una, yani mara nyingi tu tushapita na hujatuita hapo hata siku hiyo moja. Faqala naam, yule Bahira yule ambaye ni padri askofu akasema ndiyo, lam ad'ukum min qabl, sijawaitapo mimi kabla, wala sijawaita hata siku moja mie isipokuwa mara hii. Walakinakum, lakini sasa mara hii anawampa sababu kwa nini sasa anawaambia walakinakum, lakini nyinyi mara hii dhaifun, ndani yake kuna mgeni. Walakinakum, kwenu nyinyi mara hii kuna mgeni. Fa ahbabtu an taakulu min ta'ami, huyo mgeni huyo mimi nikapenda, an taakulu, mule pamoja naye awepo, mule nyote, min ta'ami, katika chakula changu. Wa uridukum an tahdhiru jamia, nataka nyote mhudhurie, kabirukum wa saghirukum. Abu Bahira anasema kwamba mkubwa wenu ahudhurie mpaka mdogo wenu pia ahudhurie, maana yake nyote mhudhurie. Sasa tutakuja kuendelea kipindi kijacho, walipohudhuria na wakaenda kula kikatokea nini. Kwa hiyo leo tutafikia hapa, tutakuja kuendelea kipindi kijacho. Kwa haya machache, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
وسطا كانت تسعده بسمة البسطاء.